From Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. Welcome to New Year 2025. First, let's recap news headlines. As they celebrating new academic year, Fountain Gate students express their feelings for being back to school. In Chambuzi Yakinifu, understand the Fountain Gate School's plans for new academic curriculum. And in sports and entertainment, Fountain Gate FC has announced the new coach. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happened inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor, Faraja Daniel. As they preparing to finish the last academic term for A-level education, Form 6 students have revealed the individual plans. Mercy reports more.
Form 6 students at Fountain Gate Dodoma High School have explained how they have planned to successfully complete the important journey to A-level education.
My name is Esther Stefano Maganga. I am a student of Fountain Gate High School Form 6. As we are in our last term, our parents and teachers are very supportive, as in our teachers have prepared for us various important programs such as exams, weekly tests, and they have improved the school timetable so as for us to do better in our next exams. As students, we have increased our efforts as we know that we are approaching our next exams, and also we have prepared various programs as group discussions for us to get more knowledge and more aware of various questions. We believe that with our efforts, we are going to do well and better in our next exams, and we are going to get better results.
My name is Ginan Edward, and I'm a student at Fountain Gate Academy, Form 6, measuring in EGM. I would like to give you a short journey towards our NECTA. And as a Fountain Gate family, and including the teachers, have actually allowed us to see several challenges by doing several tests as weekly tests and updating our school program timetable by giving us more class remedials. And probably we have actually gotten access to find several challenges by meaning several tests and improving our general results in every kind of school test and outside test. And we are happy to say that, and we are glad to say that it has been a long journey, and we are sure that it's going to be of a good ending.
The plan is to see them successfully complete this stage of education and have already shown a need to do better. I am Mercy Elirehema Saiteri of FGA TV.
This news gives us a time to get a short break. When we come back, we will continue, but keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube, FGA TV, and Instagram, FGA_TV.
Shule ubora Afrika na dunia, kisima cha elimu, Fountain Gate shule.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Maulin Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali na kutwa inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri wa nyumba kwa nyumba, chakula, michezo pamoja na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Maulin Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba zifuatazo: 0745890902. Fountain Gate Maulin Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Kwa pamoja, shule yetu ni nzuri sana. Tufurahie kwa pamoja, shule yetu ni nzuri sana.
Dear viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it's time for Je Wajua. Do you know how kids at Fountain Gate schools are happy after being back to school? Watch this, please.
That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, today we'll join the Fountain Dodoma Pre and Primary School head teacher, Mr. Salum Shaban, on school's plans of a new academic curriculum.
Habari, kwa majina naitwa Mwalimu Saru Mustafa Shabani, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma. Moja, kuwakaribisha wanafunzi wote kwa mwaka mpya wa masomo mwaka 2025. Mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa neema shuleni kwetu Fountain Dodoma Pre and Primary School, na tunatarajia mwaka 2025 kuwa ni mwaka wa neema pia, lakini tumetarajia kufanya makubwa na mazuri zaidi ya mwaka wa masomo 2024. Mwaka 2025, moja, tunatarajia kutoa taaluma ambayo ni bora kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa miaka yote, lakini pia tumejipanga kutoa huduma ya usafiri wa door to door service kwa madarasa yote ambayo yanapata huduma ya usafiri. Tunatarajia kuwa na huduma bora. Moja, ikumbukwe tu tumeingiza magari mapya karibia magari 12 ambayo yameingia, ambayo yatapelekea kuwa na huduma bora ya usafiri. Lakini hiyo kama haitoshi, tunatarajia kuendelea kufanya vizuri kwenye kipengele cha michezo. Tumekuwa tukifanya michezo kwa miaka yote na tunatarajia mwaka huu kuendeleza pale tulipoishia. Tunafahamu kwamba mtoto hawezi kusoma tokea asubuhi mpaka jioni bila kupanda vipindi vya michezo. Tunatarajia kuboresha vipindi vyetu vya michezo na kuhakikisha kila mtoto aliyoko hapa shuleni anapata muda wa kucheza kila siku ama kila muda atakaokuwa amepangiwa kulingana na ratiba yake. Lakini pia tumejipanga kwenye kipengele cha wisdom, kuendelea kuwafundisha watoto wetu mambo yote ambayo ni mema ambao wanatakiwa kuyafata wanapokuwa mashuleni, lakini pia wanapokuwa majumbani. Lakini pili, mimi naomba niwashukuru wazazi wote ambao mnaendelea kutuamini kutuletea watoto wenu, lakini pia mnaendelea kulipa ada kwa wakati, na niendelee kuwaomba tuendelee kulipa ada kwa wakati, kwani tukilipa ada kwa wakati tutaweza kupata huduma ambayo ni bora kwa watoto wetu, lakini kwa wafanyakazi ambao wanategemea hiyo ada ilipo kusudi huduma nyingine ziweze kutolewa. Wote tunafahamu mwaka jana 2024 tulikuwa na matokeo mazuri kwa madarasa yote grade 4 pamoja na grade 7. Grade 7 ilikuwa ni matokeo ya kuridhisha ambayo yalikuwa ni mazuri. Lakini pia kwa upande wa grade 4 tulibahatika kuwa na matokeo mazuri ya kuridhisha. Bado matarajio yetu ni kutarajia kuwa na matokeo mazuri na bora zaidi ya mwaka jana. Tunapataje matokeo? Tuendelee kuungana mkono, watu waendelee kulipa ada. Tutakapokuwa tunalipa ada kwa wakati, na maana huduma itakuwa inatolewa kwa wakati.
FGA TV viewer, let's get a short break. When we come back, we will join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
Fountain Gate jumba la vipaji, mwenzenu siamini.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Faraja Daniel, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. You're welcome. Fountain Gate FC have announced Robert Matano as the head coach, replacing Mohamed Muya, who left the club some few weeks ago. Emmanuel Aliko has more information.
Coach Robert Matano has been announced as the new manager of Fountain Gate Club, replacing Mohamed Moyer, who led the team to the first round of NBC Tanzanian Premier League. The Kenyan coach is known for his clean and competitive football, having led the team to the Sofapaka 15 games, winning 5 games, drawing 6 games, and only losing 4 games, and reaching 21 points in the 7th position in Kenyan Premier League. Matano has been a successful coach and winning 11 titles. I am Emmanuel Aliko Mwakipesile, Form 2 student at Fountain Gate Secondary School from FGA TV.
Thank you so much, Emmanuel Aliko, for the information. Zanzibar Heroes have managed to win Mapinduzi Cup after 2-1 win against Burkina Faso. Catherine Kudingwa has more report.
Zanzibar national team, Zanzibar Heroes, has emerged as the champions of Mapinduzi Cup after beating Burkina Faso 2-1 in the final match played on January 13, 2025. The competitions were held involving teams from various countries, but this season they decided to use national teams as a way to improve relations between the team. Catherine Kudingwa, FGA TV.
Thank you so much, Catherine Kudingwa, for the report. Fountain Gate Princess Stars Shining Gift Tournament, which is going on in Dar es Salaam. Let's join our reporter for more details.
Two Fountain Gate Princess Stars have been included in the TDS Girls National Team under 17 team squad that is participating in the Gift East African Girls Football Championship. The stars are Maria Ron Siame and Winifrida Charles, who have had a great time at the team, helping them to victory several times.
And here come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Let's get back to Faraja Daniel for more news. Thank you.
Thank you, Abdurrahman Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap news headlines. As they celebrating new academic year, Fountain Gate students express their feelings for being back to school. In Chambuzi Yakinifu, understand the Fountain Gate School's plans for new academic curriculum. And in sports and entertainment, Fountain Gate FC has announced the new coach. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I am Faraja Daniel. Goodbye.
I love my school, yo. I love my school, yo.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania unawatangazia sasa ni rasmi, umeanza usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu: Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma Secondary School, Fountain Gate Academy Pre and Primary School Tabata Dar es Salaam, Fountain Gate Maureen Memorial Morogoro, Fountain Gate Mwanza High School, Fountain Gate Morogoro Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma High School na Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa Dodoma. Usaili utafanyika tarehe 6 na 7 na tarehe 13 na 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika shule zetu zote. Shule zina mazingira mazuri ya kujisomea pamoja na walimu waliobobea katika ufundishaji. Tunaibua na kukuza vipaji vya watoto. Usafiri ni wa uhakika kutoka nyumbani mlangoni mpaka shuleni na shuleni mpaka nyumbani mlangoni. Kumbuka, elimu ni kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba Dodoma 0764 313 200, Morogoro 0719 821 562, Mwanza 0759 149 577 na Dar es Salaam ni 0714 600 007. Fountain Gate Schools, we are the fountain of knowledge, wisdom and talent.